Maisha yenye huyu mama anakaa, tukiongea tunasema tunaongeanga vibaya. Uzuri mimi sijaweka namba yangu ya simu pale, yeye ndiye anaweka namba yake. Mwenye anaona aone, mwenye anataka kusaidia asaidie, asaidie, si ati mwenye tunaomba asaidie, tunaomba asaidie. Hata mwenyewe anaweza sema, si ati tuseme hizi vitu za mtu kuja kuwadanganya, ati tunataka tuwapigie story sijui nini. Saa hii hakuna vitu kama hizo. Saa hii ni kusema na tunaambia mtu asaidie. Mimi nasema hivi, hii ndio maisha yenye huyu mama anakaa, na hata ukiangalia vizuri unaweza ona, si ati mimi ndio nimekuja kujiwekea hii kitu sijui nini. Yeye mwenyewe anaweza sema, na hii ndio maisha anakaa, kila kitu. Hebu Sabia, ongea kitu hapo. Unaweza ongea nini na hii mazingira?
Mazingira ni ngumu. Kwangu sana sana mazingira ni ngumu. Na nyumba yenye nakaa mnaiona. Kama mnaiona tu mnaitazama mnaiona.
Na nyumba mvua ikinyesha?
Inaninyeshea, chini jakorogewa, stima sina. Ni giza.
Mkiangalia hiyo ndio nyumba yenye huyu mama anakaa. Mvua ikikuja nanyesha. Uzuri mimi siweki namba yangu, yeye ndiye anaongea na anaweka namba yake. Hiyo ndio nyumba yake. Kama unaweza saidia, tunataka tu watu wenye watajitolea. Kwa uheshimiwa tumeshaongea kwa uheshimiwa. So mwenye atajitolea amsaidie atoke kwa hii shida yote. Juu hakuna watu wakae huku nje tukisema ati watu wako maisha mzuri, nyinyi mnasema mko na Wakenya na nyinyi wenyewe hamtaki kujua Wakenya wanaishi aje. Mimi mtu kama president, mimi najua president hajui mtu yeyote. Watu wenye anajua watu ni MC, ni wabunge na magavana. Lakini mimi muone tu hii mazingira yote ndio mjue mtu anaweza kusaidika ama mnaweza msaidia ama muizi. Mboga peke yake haiwezi akalipia mtoto school fees. Na huyo ndio mtoto ako na yeye. Huyo ndio mtoto wake. Ndiye ako na yeye. Linda, hapo ndio unakaa? Unaweza toka hapa, si ndio? Ukipata mtu akikusaidia utatoka, si ndio? Sawa. Hivyo ndo hali iko. So mimi nimesema hivyo. Namba ya simu pia mwenyewe atarudia na sauti zake zote aseme.
Namba ya simu ni 011 51 385.